E bwana, pia jana kipindi Tanasha Donna Oketch anafanya interview aliweza kufunguka kuhusiana na jinsi ambavyo sasa hivi kajiandaa kuhusiana na issue nzima ya kumlea mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior. Kama tunavyojua kwamba Tanasha Donna Oketch kwa DIAMOND hakutoka kapa, au sio? Ya, alitoka tayari, Mungu kamjalia kapata mtoto ambaye ni Nasibu Junior. Mimi naweza nikasema kwamba Tanasha Donna Oketch kwa DIAMOND alimpenda bwana, alimpenda sana, na ndio maana hata akamzalia na mtoto, au sio? Kwa hiyo aliulizwa kuhusiana na jinsi gani sasa ambavyo amejiandaa, kwa sababu tuliweza kuona baada ya kuachana na DIAMOND alikuwa anaposti picha zile caption nyingi sana ambazo alikuwa akidai kwamba mtoto wake ndo roho yake, yani popote alipo basi atatembea na mtoto wake. Sasa aliweza kuulizwa kwamba utamlea mwenyewe au utataka sapoti kutoka kwa baba. So unajua tena Hamisa Mobetto alipata mtoto ambaye ni Dylan, ni mtoto wa kiume, na hadi sasa hivi Hamisa Mobetto bado anapata sapoti kutoka kwa baba. Hamisa Mobetto aliweza kufunguka na kusema kwamba alipokuwa akifanyiwa interview na kituo kimoja cha habari aliweza kuulizwa kwamba vipi bwana, baba anatoa sapoti au ndo hivyo kashaingia mitini? Hamisa Mobetto alisema kwamba watoto wake wote wawili ambao anao kila mmoja na baba yake, lakini hamna baba ambaye hatoi sapoti kwa mtoto, au sio? Na unakumbuka issue ya Hamisa Mobetto mpaka walifikishana mahakamani na DIAMOND kudai tu hiyo haki ya mtoto, yani kwamba DIAMOND alikuwa design kama hamtaki mtoto, hataki kutoa pesa mtoto na nini na vitu kama vile, so wakaenda mpaka mahakamani mpaka solution ikapatikana. Sasa tukamwona pia Zarina Hassan Zari Boss Lady, yeye pia aliweza kusema kwamba kipindi cha mwanzo, kipindi anaachana na DIAMOND alikuwa anapata support ya mtoto sana, yani wale watoto wake wawili alikuwa anapata sana kutoka kwa DIAMOND, lakini siku zilivyozidi kusonga mbele hiyo support ilikuwa inaenda inapungua kadri siku zilivyokuwa zinasonga, au sio? Ya, kama mara ya kwanza kwa mfano, kama alikuwa anatuma maybe milioni 5, akaanza kutuma milioni 3, zikashuka 2, ikashuka 1, na maybe sasa hivi kaacha kabisa, kwa sababu Zari ndo hivyo anaonekana hataki ukaribu wa aina yoyote na familia ya DIAMOND. Sasa sidhani kama mtu unaweza ukakataa ukaribu na familia ya baba watoto wakati unataka sapoti kile itwayo mwisho wa mwezi, au sio? Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba maybe Zarina Hassan wale watoto anawalea wenyewe. Sasa Tanasha Donna Oketch naye pia kwa upande wake aliweza kufunguka kuhusiana na jinsi gani ambavyo kajiandaa, atataka sapoti kutoka kwa baba au rahasha. Aliweza kusema kwamba kwanza yeye pale binafsi hakupenda mtoto wake akue katika malezi ambayo ni ya mama peke yake. Yaani anasema kwamba haikuwa ndoto yake na haikuwa akilini mwake kwamba one day mtoto wake atakuwa katika malezi ambayo atamkosa baba, au sio? Malezi ya baba tunasema. So unajua tena mtoto anapozaliwa anatakiwa akulie kwenye malezi ya pande zote mbili, au sio? Mama akirekebisha hapa, baba anarekebisha hapa. Mtoto akibomoa hapa, basi baba au mama anajenga hapa. Sasa Tanasha Donna Oketch anasema kwamba ilimuuma sana baada ya kuondoka kwa DIAMOND, lakini atafanyaje sasa, kwa sababu penzi jini mkatakamba kashaliingilia na haliwezekani tena kujengeka, au sio? Kwa hiyo ikabidi aondoke yeye pamoja na mtoto wake. Anasema kwamba inahuzunisha kuona mtoto wake anakulia katika malezi ya pande moja tu, yani malezi ya upande wa mama tu, na alikuwa anatamani kwamba wamlee wote, manake wamlee yule mtoto DIAMOND pamoja na yeye binafsi, au sio? Lakini kwa sasa hivi haiwezekani tena. Akasema kwamba sanaa yake ambayo anaifanya, biashara zake ambazo atafanya, lakini pia jinsi ambavyo atajibrandi mwenyewe, basi mapato yote ambayo atakuwa anaingia, basi kuna asilimia ambayo kashaitenga kwa ajili ya mwanae. Yaani anadai kwamba yeye pale alipo ana haso, anatafuta pesa sababu ya mtoto wake, anahangaika huku na kule sababu ya mtoto wake. Anasema kwamba kumlea mwenyewe ni kitu ambacho hakitowezekana kwa sababu ana baba, au sio? Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch pia atahitaji msaada wa mtoto kutoka kwa baba, au sio? Manake baba DIAMOND anatakiwa sasa ajiandae kisaikolojia kuhusiana na kutuma pesa kwa Tanasha Donna Oketch kwa sababu ya Nasibu Junior. Tanasha Donna Oketch anasema kwamba hawezi kumlea mwenyewe kwa sababu yupo baba yake, na lakini yeye pale alipo atahaso, atahangaika huku na kule kuhakikisha kwamba mtoto wake hajutii kwa nini hana baba, au sio? Sio kwamba hana baba kwamba kafariki, kwa nini hana baba katika ukuaji wake.
Kwa hiyo atamtreat good, atatafuta pesa kwa hali na mali, atahangaika kuna kule kuhakikisha kwamba Nasibu Junior ana enjoy life. Anasema kwamba binafsi pale alipo hapendi sana kuanika kila kitu kwenye mitandao ya kijamii kwamba familia yake, yani kuna vitu ambavyo yeye anavibaguaga kwamba hiki kitu nikianike kwenye mitandao, hiki kitu nisikianike. Anadai kwamba moja kati ya kitu ambacho waga kinamzuia asianike vitu mitandaoni ni familia yake. Anadai kwamba familia yake imemlea katika malezi fulani hivi ambayo ni good sana, malezi fulani hivi ambayo ni ya kihadhi ya juu, au sio? Kwa akadai kwamba sio vizuri kuanika wazazi wake mitandaoni kwa sababu wenyewe walimrespect au kumweka mitandaoni. Vile vile anadai kwamba hata Nasibu Junior hatamweka mitandaoni sana, na ndio maana hata sasa hivi tunaona kwamba kuna picha chache sana za Nasibu Junior kwenye kurasa za Instagram za watu tofauti tofauti, kwa sababu unajua tena kuna akaunti nyingi kwelikweli ambazo zilifunguliwa baada tu ya Nasibu Junior kuzaliwa, au sio? Utakuta hii hapa sijui Nasibu Junior official, Nasibu Junior sijui nini, Nasibu Junior sijui nini nini, Nasibu Junior hivyo yani. Kwa hiyo anadai kwamba yeye bwana waga ni mara chache sana kuchukua picha za mtoto wake na kumweka mitandaoni. Anadai kwamba je, siku akikua alafu ye mwenyewe asiwe mtu wa mitandaoni itakuwaje? Siku akikua akawa na kitu kingine kikubwa zaidi ambacho hakikutakiwa, yani hakimtaki yeye aonekane mitandaoni itakuwaje wakati mzazi wake tayari kashamweka mitandaoni? So anasema kwamba maybe mtoto wake anaweza kaja kuwa mtu mkubwa huko, hasa picha zake kuonekana ziko mitandaoni sana inakuwa sio poa. Kwa akasema kwamba yeye pale alipo atamlea tu katika malezi ambayo si ya superstar ya kumwanika sana mitandaoni, kwa sababu tunajua Tanasha Donna Oketch moja kati ya tabia ambazo pale awali alikuwa nazo, lakini sasa hivi naona kama hiyo tabia inaenda inapotea potea hivi, au sio? Kwa sababu watu wanadai kwamba Tanasha Donna Oketch yani toka ameachana na Diamond, maisha yake yote amehamia Instagram, au sio? Lakini mimi nikitafakari kule Instagram sawa, anapoteza sana muda yuko kule tofauti na pale awali, lakini vitu ambavyo anaviandika ni vitu fulani hivi vya maendeleo, yani haandiki kuhusu maisha yake. Anaandika caption tofauti tofauti ambazo ana quote kutoka kwa sehemu tofauti tofauti, au sio? Anakuja anaandika pale. Kwao ni vitu fulani, ndio maana wanakumwambia kwamba da, siku hizi umekuwa motivational speaker, au sio? Yani umekuwa mtu fulani hivi mhamasishaji wa kufanya vitu tofauti tofauti baada tu ya wewe kuachana na Diamond. Kwa hiyo anapoteza muda lakini haaniki maisha yake, au sio? Yani anapoteza muda Instagram, anaandika vitu vingi sana lakini haandiki maisha yake. So anadai kwamba yeye pale alipo hawezi kumwanika mtoto wake kwa sababu anasubiria mtoto wake mpaka atakapokuwa, basi na yeye aamue mwenyewe kwamba je, anataka kuwa kwenye social media au ndo hataki kuwa kwenye mitandao ya kijamii. Maybe unaweza ukaona mtoto anaweza akaja kuwa hata rais wa nchi, au sio? Alafu picha zake ndo hivyo zinasambaa mitandaoni za utotoni, inakuwa sio poa. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch ndo hayo mawili matatu aliyozungumzia kuhusiana na mtoto wake Nasibu Junior. Vile vile amesema kwamba hawezi kumlea mwenyewe kwa sababu kuna baba ambaye anatakiwa pia kutoa support. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.